Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hivi leo Yesu Kristo ana zaidi ya wafuasi milioni 1000. Vitabu vinne vya Injili vinasimulia mwanzo hafifu wa imani ya Kikristo, na wakati ambapo vitabu vingine vya Injili vinasimulia mambo mengine zaidi au hata mambo yale yale, lakini kwa njia tofauti kidogo. Hii ni hadithi yake kama ilivyoandikwa katika Injili ya Luka.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tumwombe Mungu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neema yako. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kulingana na yale ambayo umeyatenda kwa ajili yetu. Baba, umekuwa pamoja nasi. Baba, umetulinda dhidi ya yote mabaya. Baba, umetuepusha na ajali barabarani. Baba, umetupa neema ukaturehemu pamoja na kile tulichokiishi Baba, lakini umekuwa upande wetu, unatutetea hata kama shetani anakuja kushtaki, lakini unakuwa pale kututetea Baba. Hatukustahili kutetewa, tulistahili kuangamia Baba, lakini kwa upendo wako ukatuvuta, ukatuita na ukatuchagua. Tunalibariki na kulitukuza jina lako Baba. Wewe ni wa kuitwa na kuitika. Tunakualika katika kipindi hichi Baba, uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Acha neno lako litoke kulingana na mapenzi yako Baba. Sisi ni watumishi, ni vyombo unatutumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Hata kama sisi tusingekuwepo Baba, ujumbe ungefika. Hata kama tukiacha kuabudu leo Baba, mawe yatainuka na kukuabudu. Hata kama mawe yakikataa Baba, ndege wa angani wataabudu. Baba, wewe ni Mungu wa kweli. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu usiyeshindwa. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba Baba msamaha na rehema zako. Tusafishe katika jina lako Yesu Kristo. Ibada ya leo tunaikabidhi mikononi mwako. Mwanzo na mwisho ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Amen. Hallelujah. Somo letu la leo ni chagua moja. Kwa nini chagua moja? Ni kweli kwenye maisha kuna wakati tunajikuta tupo mbele ya kufanya chaguzi. Na kipindi tunapojikuta tupo mbele ya kufanya chaguzi, walio wengi, watu wengi wanapokuwa mbele ya chaguzi wanakuwa wapo makini. Watu wengi wanapokuwa mbele ya chaguzi wanakuwa hawana muda wa kufanya wa kukaa na kufikiria waweze kufanya kitu gani. Kuna wanaokurupuka, kuna wanaotaka kuwaisha, lakini kumbe jambo lenyewe walikuhitaji uharaka. Kuna watu ambao wanafanya chaguzi kwa sababu ya basi tu, na wasijue kwamba katika chaguzi wanazofanya kuna maisha yao ama kifo chao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kuchelewesha, naomba tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 20 Na 1 mstari wa 10 hadi 12. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja, nikutendee hilo. Haleluya. Tunasoma 11. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo. 12 inasema hivi, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Ndugu zangu, sio kizazi hichi tu. Unajua, ndio maana Biblia imemaliza kila kitu. Biblia inasema hakuna jipya chini ya jua. Yote tunayoyaona leo yalikuwepo. Yote tunayoyatenda leo kuna watu walioyatenda kabla yetu. Kwa hiyo hakuna kipya chini ya jua. Mambo yote ni ubatili. Kuna wakati Mfalme Daudi alijikuta yupo mbele ya chaguzi, kufanya chaguzi. Daudi alitumiwa nabii, aliagiziwa nabii. Nabii Gadi akaenda kwa Daudi amwambie ujumbe ambao Mungu alitaka umfikie Daudi. Akamwambia ni lazima ufanye chaguzi, ni lazima uchague moja kati ya haya mambo matatu. Haleluya. Uchague kati ya kupigwa na adui zako ama kukubali miaka mitatu ya njaa katika nchi yako, ama kuruhusu upanga wa Bwana utembee juu yako.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi alichanganyikiwa. Daudi alijikuta kwenye mtihani mkubwa. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa ni mwana wa Mungu, kwa sababu Daudi alimwamini Mungu, hebu msikilize Daudi alichokisema katika ule mstari wa 13 sura ya 21 Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Katika ile sura.
Daudi anasema, naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Haleluya. Basi sasa na nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa wanadamu. Haleluya. Ndugu yangu, dada yangu, katika mitihani unayopitia umeweza kufanya chaguzi gani? Katika chaguzi ambazo Mungu anakupa ufanye, uchague moja kati ya mambo ambayo unakutana nayo katika maisha. Uliwahi kuchagua kitu gani? Haleluya. Daudi anasema nipatie muda niende machoni pa Bwana, kwa sababu Bwana ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma, atanisikia na atanihurumia. Haleluya. Daudi aligundua kwamba chaguzi nilizopewa mbele yangu inaomba utumie hekima kubwa sana, inaomba uangalie na jicho la mbali uweze kuona mtego ambao ulikuwa mbele ya Daudi, kwa sababu Daudi angefanya chaguzi kwa kuharakisha, angefanya chaguzi ili yaishe tu, inawezekana angechagua fungu ambalo sio sahihi. Lakini kwa kuwa Daudi alielewa kwamba hapa nimewekwa katika mtihani, na nikiwa kama mwana wa Mungu, hacha nimwite Mungu, hacha nimwalike Mungu katika hili, Mungu atanishindia, Mungu atanipigania. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndugu yangu, ni wewe kufanya maamuzi leo, kuchagua nuru ama giza, kuchagua maisha ama kifo, kuchagua kuongea ama kunyamaza. Haleluya! Kuchagua Mungu ama shetani. Haleluya! Naomba uchague kitu kimoja leo, kwa sababu baada ya kufanya chaguzi utakwenda kubadilishwa maisha yako. Haleluya! Utakwenda kugeuzwa kile ulicho ili uweze kuwa kitu kipya katika maisha yako. Haleluya! Mungu atakwenda kubadilisha maisha yako. Wakorinto wa pili sura yake ya 6 mstari wa 15 hadi 18. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Haleluya. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu, tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Haleluya. 17 inasema, kwa hiyo tokeni katikati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawabadilisha, nitawakaribisha. Haleluya. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Haleluya, asema Bwana Mwenyezi. Jina la Bwana libarikiwe sana wapendwa. Ni kwamba hizi ni ahadi ambazo tumeahidiwa katika neno la Mungu, katika maneno ya Mungu. Kuna wakati ni lazima tuulizane maswali. Kuna mapatano gani kati ya Mungu na shetani? Kwa sababu Wakristo wa kweli, Wakristo wa leo, wale wanaomwamini Mungu wa kweli, wanaamini kabisa ukweli ndiyo neno la Mungu, na neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Ina maana neno la Mungu ndiye nuru na uongo ni giza. Kwa hiyo ikiwa neno la Mungu ni nuru, wana wa Mungu wanachagua kuwa katika nuru, na wale wana wa uongo ambaye shetani ndiye kiongozi wao, Ibilisi, wanachagua giza kwa sababu wanafanana na hilo giza. Mungu awabariki sana. Ikiwa sisi kama wana wa Mungu tunajipiga kifuani leo, tunaamini kwamba Mungu anatuona na Mungu anatusikiliza, chaguo letu ni moja, kama alilofanya Daudi. Daudi alifanya chaguo la kumrudia Mungu. Katika chaguo moja katika yale matatu aliyopewa kama mitihani, akaulizwa, akaambiwa kwamba fanya chaguo, na katika haya mambo matatu unatakiwa kuchagua moja. Daudi hakufanya haraka. Daudi alipiga magoti akarudi mbele za Mungu, kwa sababu alisema Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye huruma, atanihurumia. Haleluya. Leo ndugu yangu mpendwa, nataka nikuonyeshe kitu fulani ambacho tunakichukulia kawaida katika maisha. Tunakuwa mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Tunakuwa ni watu tunapenda hatupendi. Tunakuwa watu ambao hatuna msimamo. Tunakuwa watu ambao hatusomeki. Tunakuwa watu ambao hatueleweki rangi gani tulio nayo. Tumekuwa vuguvugu, sio moto, sio baridi. Mkristo hatakiwi kuwa vuguvugu. Mkristo hatakiwi kukosa chaguo. Katika chaguzi zote unazopewa, Ni lazima wewe uwe na upande ambao utakaoelekea. Haleluya. Mkristo hawezi kusema mimi sina chaguo. Hapana, ni lazima uchague kitu kimoja kati ya haya mawili, kwa sababu ukisema huwezi kuchagua, ina maana wewe ni vuguvugu, na ikiwa wewe ni vuguvugu, wewe sio Mkristo wa kweli. Haleluya. Tambua, Mkristo wa kweli ni yule anayeweza kufanya chaguzi lililo bora. Mkristo wa kweli ni yule anayejua kufanya chaguo lililo bora. Hata kama angeletewa vitu 10, hata kama angeletewa vitu 20 mbele yake, lakini angejua kuchagua kitu kimoja ambacho kitamletea uzima ndani yake. Haleluya. Ni wewe leo kuchagua uzima ama mauti. Ni wewe leo kuchagua ukweli ama uongo. Ni wewe leo kuchagua nuru ama giza. Ni wewe leo kuchagua kunyamaza ama kuongea. Ni wewe leo kuchagua kuokolewa ama kuangamizwa. Ni wewe leo kuchagua Mungu ama shetani. Haleluya. Kuna wakati sisi kipindi tumezaliwa tulikuwa tunapewa chakula cha watoto. Kuna kipindi tumekuwa hatuwezi kula tena chakula cha watoto, lazima tunapewa vitu vya kubwa, tunapewa vyakula vilivyoshiba, vyakula vya watu wazima. Na hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya Ukristo. Mkristo kama Mkristo ni mtu anayejua kusoma nyakati, ni mtu anayejua kusoma alama za nyakati tulizokuwa ndani yake. Anajua kwa nini tunapitia haya, anajua kwa nini hii ahadi ya Mungu ni lazima itimie. Haleluya! Wakati wowote tunakuwa ni watu, tunakuwa mbele za chaguzi, lakini ni lazima tuweze kuchagua chaguzi zilizo bora. Kwa kumalizia, naomba tusome neno la Mungu katika Mwanzo. Tusome Mwanzo sura ya 6, samahani, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Haleluya. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba hata Mungu alifanya chaguzi. Hata Mungu aliumba vitu viwili, lakini akachagua kitu kimoja akakiona ni bora zaidi. Haleluya.